Baada ya kuvunja benchi la ufundi lote, Singida Black Stars sasa wanahusishwa na kocha wa Dodoma Jiji Amani Josia. Ni kwa namna gani atakwenda kuwasaidia na kuwanufaisha katika kipindi hichi kigumu ambacho wanapitia Singida Black Stars? Utakuwa na mimi Halfan Rajab, lakini nitakuwa na mchambuzi ambaye ni Paul Tembo. Paul Tembo, mambo vipi?
Yes. Safi.
Baada ya kuvunja benchi la ufundi Singida Black Stars sasa wanahusishwa na Amani Josia, kocha wa klabu ya Dodoma Jiji.
Yeah.
Wanakwenda kunufaika vipi moja kwa moja Singida Black Stars?
Cha kwanza Singida Black Star tukubali ya kwamba wamefeli kwa kiasi kikubwa kwa project ambao wao walikuwa wameiweka. Waliandaa uwepo wa makocha wengi ambao waliamini ya kwamba wangewapa kile ambacho wanataka. Mpaka sasa kwenye nafasi ya sita, so far sio nafasi nzuri na sio nafasi mbaya kwao, lakini kiuhalisia Singida Black Star itakiwa kwenye nafasi ya nne. Kaamua kufanya hivyo, leo hii wameachana na huyo kocha, wameachana na benchi la ufundi lote wakiamini ya kwamba wanaenda kutafuta kilicho bora. Kuhusishwa na Amani Josia. Amani Josia ni miongoni mwa makocha wazuri sana kwenye ligi ya NBC Premier League. Tumemwona amefanya kazi akiwa na Geita Gold, lakini pia tumemwona akifanya kazi akiwa na Tanzania Prisons wa Jerajera. Lakini alinusuru Tanzania Prisons kushuka daraja. Ukiangalia pia katika hilo mwezi Oktoba akiwa na kikosi cha Geita Gold aliwahi kuchukua tuzo ya kocha bora wa mwezi Oktoba.
Kocha bora
Kwa hiyo ni miongoni mwa makocha ambao wana kitu kipya ndani ya soka, lakini kuna namna wamekosa timu ama wale wachezaji ambao watampa option ya kuamua aweke mbinu gani na ziende zikafanye kazi gani. Kwa kocha cha Singida Black Star, kama endapo Amani Josia ataenda na mifumo yake kwa ubora, huenda tukaenda tukapata kitu kingine kilicho bora zaidi, kwa sababu Singida Black Star ina wachezaji ambao wapo wengi, wana physical, wana weakness, lakini pia ni wachezaji ambao energy yao iko sawa, wamecheza vilabu vingine vikubwa, wana experience ya kutosha kwenye mashindano. Kwa hiyo naamini anaenda kukutana na wachezaji ambao hata kimbinu anaweza asihangaike sana kuwapa kuingiza material yake kwenye timu. Kwa hiyo mimi naamini Amani Josia kuhusishwa na Singida Black Star, kwanza mimi naamini kuhusishwa kwa makocha au kuhusishwa kwa wachezaji sio jambo geni. Lakini je, utakapochukuliwa unaenda kuinufaisha vipi timu? Hicho ndio ambacho tunatakiwa tujiulize mpaka sasa. Amani Josia kuhusishwa na Singida Black Star ina maana wamelenga cha kwanza mtu ambaye ana uzoefu na ligi ya NBC Premier League, amekaa kwa muda mrefu.
ya NBC.
Je, ataenda kutupa nini sasa akija kwenye kikosi chetu? Ina maana hawajafikiria sana. Singida wana ubavu wa kutoa kocha nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini leo hii kuamua kumchukua Amani Josia ina maana ya kwamba ligi inaelekea mwishoni
Mzunguko wa pili sasa unaanza
na unataka kufikia malengo yako, yani kumaliza top 4 kwenye msimu. Sasa hutakiwi kwenda kumtafuta mwalimu mwingine ambaye atakuja kutafuta uzoefu kwenye ligi ya NBC.
kwenye ligi
Inabidi umtafute mwalimu ambaye yeye tayari ana uzoefu na ligi ya NBC.
ndani ya ligi.
Kwa ukimwangalia mwalimu Amani Josia hata akiwa na kikosi cha Dodoma Jiji, yeye ndo amechagiza kwenye mchezo dhidi ya Simba kutoa sare kwenye mchezo wa ligi kuu. Japo ataenda kumenyana nao tena kwenye CRDB. Lakini ukiangalia kwenye mfumo tu uliokuwa inacheza Dodoma Jiji, unaamini kabisa mbinu za mwalimu zimetosha kuwafanya Dodoma Jiji kwenye mchezo dhidi ya Simba wa kupata ile sare. Kwa kama endapo atajiunga na Singida Black Star, mimi naamini ni mwalimu mzuri na anaweza akatupa kitu cha tofauti.
Unamuona Amani Josia akienda kupambania nafasi ya nne ya Singida Black Stars ambayo imeonekana kuwa ngumu, JKT wako katika ubora, lakini pia unazungumzia Pamba Jiji ambao wako kwenye ubora na wenyewe pia. Huenda akaenda kufanya kitu bora akiwa na Singida Black Stars na kwenda top 4.
Timu nyingine ya kuongezea hapo ni Mtibwa Sugar, wana Tamtam, miongoni mwa timu ambazo mpaka sasa zinafanya kazi nzuri. Yaani Mtibwa, Dodoma Jiji, Pamba Jiji, mwendelezo wao kwenye ligi ya NBC Premier League kuna kitu ambacho wanaonekana wanacho. Dodoma Jiji mpaka sasa wanajivunia, wanasema hadi kwenye ligi ya NBC ukicheza mechi zote ukiwa hujacheza na Pamba Jiji bado hujacheza mchezo mgumu.
Ngumu.
Unaamini kwa sababu gani? Kwa sababu ya ubora ambao wako nao. Kwangu mimi Amani Josia kama endapo atajiunga na Singida Black Star alafu akaikuta Singida Black Star ambayo inataka kushindana, yani inataka kupambana, huenda ataifikisha kwenye top 4. Lakini kama endapo ataingia kwenye kikosi cha Singida Black Star akakutana na yale ambayo walimu waliokuwepo walikuwa wanafanya, maana benchi la ufundi la Singida Black Star lilikuwa na watu wengi tu ambao wana falsafa nzuri na za uwezo wa kufundisha wachezaji, akiwepo kina Jocelyn Tambwe, walikuwepo makocha wengi kwa kweli. Kwa hiyo kwangu mimi naweza nikasema kwamba Amani Josia anatosha kuifundisha Singida Black Star kwa sababu ana uzoefu na ligi ya NBC Premier League. Sio, unanielewa?
Na ndio maana wao wameamua kumsajili Amani Josia, yaani mtu ambaye anaweza akawa na uzoefu na ligi. Kashafundisha Tanzania Prisons, kashafundisha Geita Gold, kashafundisha Geita, kashafundisha Dodoma Jiji na ni mwalimu wa Dodoma Jiji. Sasa ukimpata mwalimu kama huyu, ukiangalia takwimu zake kwenye mechi alizocheza na Dodoma Jiji, mechi 6 kapoteza, mechi 6 kaenda sare, mechi 6 kalosi. Yaani wastani wa kwamba kushinda, kusare, kufungwa zote vinafanana.
Zinalingana.
Akiwa na deni la goli moja kwenye ligi ya NBC Premier League. Wengine wana faida, wapo ambao wenye faida nyingi, lakini yeye ana deni la goli moja. Ni kitu ambacho ana mshambuliaji wake William Edgar, wamefanya kazi nzuri. Kwa hiyo kwangu mimi naamini anaweza kaenda kaitengeneza Singida Black Star iliyo bora.
Singida Black Stars mpaka sasa imekuwa na safu mbovu ya ulinzi, naweza nikasema hivyo kwa sababu kwanza ni timu ambayo kwanza ina loss, yani haina goli lolote, haina hasi wala haina faida. Ni kwamba haina safu nzuri ya ulinzi. Falsafa ya Amani Josia hasa ni kwenye nafasi za ulinzi, kwenye kujilinda yeye kama yeye na timu yake. Kabla ya kushambulia anaanza kujilinda. Unaona Singida Black Stars kana kunufaika na ujio wake kwenye eneo la ulinzi.
Cha kwanza, unapompata kocha ambaye anakumbuka kufunga mlango ni miongoni mwa falsafa bora sana. Kwa hiyo kwangu mimi naamini Amani Josia, ndio maana nikasema anajitosheleza kwa sababu kikosi cha Singida Black Star kina wachezaji wengi wazuri. Yaani ukiangalia hata safu ya ulinzi kina Kennedy Juma, kina nani, wapo wachezaji wengi wazuri. Akiwa na Dodoma Jiji alikuwa hana chaguo kubwa sana la kubadilisha wachezaji. Ana Abdi Banda, ana Andy Bikoko, unaona? Yaani hao ndio wachezaji wake ambao walikuwa ni permanent, ambao muda wote alitakiwa watumie kwenye kikosi cha Dodoma Jiji. Anaenda kwenye kikosi cha Singida Black Star, fulani akiwa hayupo una uwezo wa kumtumia fulani. Sasa anaenda kunufaika vipi? Ananufaika na machaguo mengi ya wachezaji walio bora kwenye kikosi. Hicho ndo cha kwanza. Lakini pia ataenda kutuonyesha ubora wake katika kutumia wachezaji walio bora. Leo hii kuna makocha ambao wana wachezaji wengi bora, anashindwa kuwatumia vipi wachezaji bora. Kwa hiyo nalo linaweza likaenda likamwathiri Amani Josia, kwa sababu amekuwa ni kocha ambaye anatumika kwenye vilabu ambavyo wachezaji wake wanawatumia wale wale muda wote. Ukiangalia kwenye kikosi cha Dodoma Jiji kina Agostino Nsata, kina Kipagwile, kina Fini, yani wote hawa ni wale wale na wote kwenye kikosi kila mchezo wanaanza, na hata sabu zake huwa ni 2 kama sio 3.
Na Fini wapo
Kwa hiyo anaenda kwenye kikosi ambacho ana option ya kuamua nimtumie nani, nimwache nani kwenye maeneo gani.
kwa ubora ule ule.
Unaona, hilo ndio faida ya kwanza ambayo anaenda kukutana nayo akiwa Singida Black Star, endapo atasajiliwa na Singida Black Star. Kikubwa tu ni kwamba Amani Josia anaweza akaisaidia Singida Black Star.
Na mtazamaji wa Anwaary TV, huo ni uchambuzi kuhusiana na kocha ambaye anahusishwa na Singida Black Stars kwenda kuchukua mikoba ya benchi la ufundi ambalo limeondoka hivi sasa. Mimi ni Halfan Rajabu, nilikuwa na mchambuzi ambaye ni Paul Tembo. Usisahau kusubscribe, kucomment pamoja na kulike ili wa kwanza kupata taarifa zetu. Hii ni Anwaary TV.